Rais wa taifa la Kenya William Ruto amekaribisha wito uliotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden wa kuongeza uwakilishi wa mataifa ya Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ruto aliyasema hayo wakati akihutubia mkutano wa 77 wa Baraza la Umoja wa Mataifa ulioandaliwa Marekani.
President. Mr. Secretary General, how are you?
Rais William Ruto alijiunga na viongozi wengine katika mkutano wa 77 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Let's go in.
Rais Ruto akipata fursa adimu na ya kwanza kuhutubia mkutano wa hadhi hiyo baada yake kuchukua hatamu za uongozi kama rais wa tano wa taifa la Kenya.
In its role as an anchor state in the region, Kenya has sustained our investment in diplomatic efforts to find lasting peace in multiple situations within and beyond the region.
Na mara tu alipoanza hotuba yake, Ruto akaunga mkono wito wa Rais wa Marekani Joe Biden kuongeza idadi ya mataifa wanachama wa Baraza la Usalama.
We welcome the call by President Biden this morning for the expansion of the membership of the Security Council as a significant step in the right direction, and we look forward to building consensus for the actualization of the same.
Hata hivyo, Rais Ruto hakukosa kutumia jukwaa hiyo kuipigia debe sera yake ya uongozi ya kuimarisha maisha ya wananchi wa chini maarufu kama bottom up.
Building back better from the bottom upwards is essentially about including the marginalized working majority in the economic mainstream.
Kiongozi huyo ambaye amekuwa afisini kwa wiki moja pekee amesema Kenya kama mataifa mengine ya kipato cha kati inakabiliana na shinikizo la mfumuko wa bei, hivyo basi kuna haja ya kurekebisha mipango ya ulipaji wa mikopo.
Kenya and the rest of Africa, like other developing nations, are in need of greater international partnership and cooperation to avert economic crisis in the wake of the pandemic. Developing countries, being heavily burdened by external debt servicing, run the risk of losing development gains due to the shocks inflicted by the pandemic and associated disruptions.
Masuala mengine ambayo yalizungumziwa na Rais Ruto ni pamoja na hali ya tabia nchi, athari ya baa la njaa na hata mizozo ya kila mara miongoni mwa baadhi ya mataifa ya bara la Afrika.
In the Horn of Africa region, severe drought and disruption of supply chains due to the COVID-19 pandemic, as well as the Russia-Ukraine conflict, have left us food insecure, and consequently, we have been constrained to repurpose our strategies to prioritize drought and famine relief, insulating education and disruption from disruption, and improving social protection and healthcare systems to secure the well-being of our people.
Victor Wanaswa, Mwanzo TV.